Sawa. Mimi sasa nataka tuzungumzie kwa sababu nimeingia hapa ofisini kwako, kuna vitu nataka niviulize MAFILING. Nimekuja kwako, tutaenda kuwaonyesha pia wadau wa Fresh TV. Tumekutana na picha nne. Katika hizo picha nne, kila picha inaelezea mtu wake na imani kwenye kwako inaelezea. Tukianza na picha ya kwanza kabisa ambayo mimi nimeona ina saxophone. Hebu tuizungumzie saxophone ina umuhimu gani kwenye muziki wako?
Kila kitu kina muhimu kwenye mziki na kila kitu kina umuhimu wa mziki kutokana na mziki ambao utakaofanya. Ni mziki, si unanielewa? Kitu kama hicho ni kitu ambacho pia kina feeling yake, ndio maana nimekiweka pale saxophone.
Tuje kwa Tupac Amaru Shakur. Kwa nini umemweka Tupac pale wakati kuna wasanii wengi, kuna kina Lil Wayne, kuna Baby, na kibao?
Ukija Bongo ukianza kuchimbua chimbuko la mziki utakutana na kina Dully Sykes, utakutana na kina P-Funk, sio kina nani, si umeelewa? Lakini sasa ki worldwide utamzungumzia Tupac, si umeelewa? Ndio maana kakaa pale. Yes.
Dr. Dre, tunafahamu wewe uko kwenye upande wa kupiga vitu. Alikuinspire sana au kwa sababu ya kumweka, kwa sababu pia heshima yake kwenye muziki?
Yani heshima yake kwenye mziki pia. Sio kwamba ali-inspire, hapana. Huyo aliwafanya kina P-Funk, lakini sasa hivi sisi kuna watu wengine ambao wametufanya tumekuwa hapa. Ila ana mchango mkubwa sana kwenye mziki. Sana sana hususan kwa maproducer, ndio maana tumemweka pale.
Na inasemekana kwamba ndo producer tajiri duniani.
Yeah. Yes, ni producer tajiri duniani. Sijajua kwa nini lakini ndio producer tajiri duniani.
Sijajua kwa nini. Tunaweza tukaja kusikia MAFILING naye amekuwa nambari 2.
Yes, of course kila kitu ni mipango, mipambano na pia ukiwa na focus na kazi yako basi, yes.
Notorious Biggie, tumeona ndo amemalizia picha yake ya mwisho pale. Hebu tumzungumzie Biggie kwa sababu tumeona hao ni wahasimu wawili, Tupac na Biggie. Kwa nini umeamua kuwaweka wote?
Of course pia kwa sababu na mtu ambaye hiyo naweza nikasema mtu ambaye amenidesignia studio ni mtu wa hip hop. Kwa ndio maana akachagua hivyo. Ila mimi ningemweka hata mmoja, hata mtu ambaye anaimba
Kwa nini asiwe Michael ndugu yangu?
Sasa Michael yule pale.
Feeling bana, kumbe oya jamani, wana Fresh TV bana. Mimi nimekuja humu studio, nimeona Wave Inc, nikaona na picha zile nne. Kumbe bwana tunaendelea huko. Anyway, tutakuja kuwaonyesha na huko. Anyway, Michael yule pale. Michael ana nini?
Mike,
Kwako yani kwako sasa hivi anaimba, najua tunajua yuko mbele zake.
ni mtu ambaye kafanya revolution kwa upande wake. Kafanya revolution kwa upande wake. Ndio maana tumemweka pale. Yaani tukizungumzia Michael, nani mtu ambaye kashafanya mambo makubwa sana, ndio maana tumemweka Michael pale. Yes, wapo wengi.
Humu kuna ma legend bana, humu kuna Bob Marley humu.
Yes, Bob Marley. Wewe pia ni mwanaharakati. Wewe ukizungumzia wote ni watu, yani wote tulioweka humu wote ni watu wanaharakati yani, ambao wana harakati zao.
Na Lucky Dube. Hii MAFILING ni nini? Sioni vizuri huku.
Music is my religion.
Ni ngoma eh?
No.
Ni nini?
Kuna ngoma. Yeah, ni ngoma hiyo.
Ni ngoma eh?
Nikajua yes, ni ngoma.
Yeah.
Yes, ndio maana music is my religion.
Yeah.
Yes.
Bwana ofisi kama hizi bwana tunazionaga kwa wenzetu tu. Hivyo studio kama hii unaweza tukaikuta wapi hivi unavyoishi? Hebu tusizungumze kinafiki. Tunaweza tukaikuta wapi?
Studio kama ziko nyingi.
Hapana bwana MAFILING, mimi nishatembea ujue. Nimeenda kwa Sineni, nimeenda kwa Touch, nimeenda wapi?
Sasa ndio useme wapi?
Ndio maana nasema mimi sijaona sasa hivi.
Zipo studio kali. Zipo kali.
Sawa bwana MAFILING, turudi kwenye mziki. Mziki umekuwa sana sasa hivi, tunaona baadhi ya wasanii wanapata pesa nyingi sana kupitia mziki. Lakini maproducer ni kilio kikubwa. Naongea na maproducer kila siku naingia studio. Kilio chao kikubwa ni kupata haki zao pia kwenye kazi. Tunaona MAFILING anakesha hapa, anamtengenezea Dayo, ngoma inaenda YouTube, YouTube inaingiza hela. Lakini MAFILING anakuta hali yake ya kipato chake kidogo inakuwa tofauti na kazi yake. Kwa MAFILING hii inakuwaje sasa hivi? Kuna mikataba unaingia nao au kuna makubaliano gani ambayo wewe na wasanii unaowatengeneza sasa hivi na kwenda kuwa wakubwa wasije kuleta shida? Tumeona imemtokea Stukizi na Rayvanny ameenda kuclaim hizi kazi za Rayvanny hapo YouTube. Sasa kwa MAFILING imekaaje hii?
Mimi nafanya kazi na makubaliano na mtu. Na mimi napenda kufanya kazi na makubaliano na mtu kwa sababu anaweza paka aje akakulipa 700,000 milioni ukatumia leo kesho imeisha. Mwenzako akiweka YouTube anapiga milioni 100, milioni 200 na kila siku anazidi kuingiza hela. Kwa hiyo unajikuta unachokiingiza ni ambacho kwa hiyo tunafanya kazi kwa makubaliano. Mimi hawa wasanii wote ambao nafanya nao kazi na wengine maarufu ambao kazi zao bado hazijatoka tunazimalizia. Wote tunafanya kazi kwa makubaliano. Na makubaliano ambayo yapo katika system, mimi na mwanasheria wangu, tumeelewana na mikataba yangu special. So nafanya kazi kwa makubaliano ili kesho nisiwe tena mtu wa kulia kwamba wakati tushajifunza kwa mablo wengine wengine maisha mabovu na mimi tena nipitie huko huko. Ni kitu ambacho hakipo pia. Lakini sasa hivi muziki pia ushakuwa na thamani yake, mapolisi tunathaminika. Na maana ukija hata kwenye masuala ya serikali pia kuna angalau wanaanza kutufikiria.
Umeelewa? Na hivyo na sisi tunazidi kujiongeza, maana tunaandaa ma EP, wasanii, ma producer. Mimi na EP yangu naiandaa as soon as possible. Umeelewa? Kwa ajili tu ya kupata ni stahiki ambazo zinahitajika na hela, tuishi maisha mengine ambayo ni sasa mtu anaweza kaona MAFILINGI anasikika, anaonekana hivyo na hivyo, muuni huenda mzee hivyo, maisha yake hivyo na hivyo.
Watu wakajua mtaani huko MAFILINGI ana maisha fulani.
Yes, kumbe yes. Japokuwa Mungu anasaidia tuna maisha yale ambayo hatuwezi tukalialia, lakini maisha yapo vizuri, lakini bado tunahitaji tuwe na bilioni kadhaa. Yes, kupitia muziki, kwa sababu muziki una hela. Yes, kwa hiyo tunafanya kazi.
Mimi MAFILINGI bana, kabla sijatoka kwako, nilikuwa nataka uniambie kwa sababu tumeona pia kuna baadhi ya vijana wako mtaani wanalia sana kuwafikia watu kama nyinyi. Fresh TV bana ni sehemu ambayo tunazungumzia pia na watu ambao wako mtaani, ndio maana tumeita mtaa kwa mtaa. Una msaada gani kwa vijana ambao sasa hivi nimewaona vijana wengi ambao kama nimekutajia kina Leo kina nani, lakini kuna vijana bana MAFILINGI wako mtaani wana kipato ambacho tofauti na kina platform na watu wengine. Umeweka misingi gani ya kuwasaidia?
Mimi bro ni mtu wa kusaidia sana. Mimi mtu.
Hapa upo kwenye kamera lakini MAFILINGI.
Yes, mi yani watu ambao ndio maana nakwambia kila mmoja ukimkutana nakwambia kwa MAFILINGI na kitu changu special ambacho kipo. Mimi huwaga sifocus sana kwenye hela, kwenye kipaji. Japokuwa mimi wengi ambao nawasaidiaga hawanilipi hela ambayo mimi natakiwa nifanyie kazi. Lakini kuna mazingira tu hapa, kuna masuala ya umeme, kuna vitu gani na vitu gani, si umeelewa, vitu ambavyo vya kawaida videos we solve. Hauwezi ukalipa hela kubwa sana, lakini msaada mimi natoa bro. Sana, natoa sana msaada. Ndio maana yani kuna ukijaga hapa mchana vijana unakuta hapo wengi. Mimi hadi nakaa nao napiga nao story. Japo wengine wananiambia unakaa vipi tunapiga nao story. Of course mimi nimetokea huko huko. Si umeelewa? Kwa hiyo nakaa nao napiga nao story. Ndio maana wengi sana ukipiga nao story nakwambia MAFILINGI, MAFILINGI, MAFILINGI. Of course sababu ya hicho kitu nasaidia sana. Kwa sababu mwenyewe nimesaidiwa, mpaka nimefika hapa nimesaidiwa.
Mimi MAFILINGI bana, nataka hii tuifanye kama tuirudie kwa sababu bado kuna vitu vingi nahitaji nifanye na wewe, lakini kuna vitu ambavyo tunataka tutenge time mimi na wewe pembeni kabisa nje ya ofisi tuzungumze zaidi. Kwa hiyo hapo kwa sababu nimekukuta una session, nikuache kidogo, na kuna kitu chochote labda cha kuambia wadau ambao wanakuangalia.
Bwana, wadau wangu, mashabiki wangu wa Tanzania, wana East Africa ni worldwide, tuendelee kusapotiana na pia naandalia mziki mzuri na mambo makubwa sana. Tushafanya mambo makubwa sana, imani vitu ambavyo vinakuja swala la muda tu, ni vikubwa sana. Tuna magoma mengi, tushafanya na mastaa wote ambao mnafahamu wenyewe ni wakubwa. Kwa tulieni, chakula na wapikia chakula kizuri sana, ata enjoy.